Ladies and gentlemen, Odiero Ja Mjengo tena na tuko mjengoni kama kawaida after kama kawa, kama dawa, kama musu, kama oh, unajua kama ida inakuanga kama kawa, kama ida, kama kawaida.
Kama kawa. Kama ida. Oh, kama kawaida.
Sio huyo Ida.
Oh, Mimi kwanza nadhani nini Ida Odinga.
Bwana. Wanaona mafans huko, tunawapiga up, wako wengi.
Mafanzo kuko anatazama. Poa sana.
Tutawaona tu tukimaliza show.
Ungekuwa umepika chai kwa strong chai umeleta tunakunywa.
Piga chai tukunywe kwa show hapa.
Eh,
Hii ni store ya watu wa kibarua, kila mtu yeyote mwenye wanapiga kazi pale mjengoni.
big up sana.
Mjengo ni mjengo, hata watu wanaendesha ndege.
Mjengo ni mjengo. Eh.
Hiyo ni mjengo.
Na hiyo mjengo wao nayo ziko on another level.
Hiyo ni mjengo, mjengo ni mjengo.
Eh.
Hujaisikia lawyer unampigia unamuomba hata 100. Nini? Magistrate niokolee 100.
Mm.
Ah bwana, bado niko mjengoni.
Eh.
Nikitoka nitakustua.
Ah.
Siku moja kuna jamaa fulani aliulizwa ati kwa nini Yesu alilala njaa.
Eh.
Kwa unajua ile kwa nini Yesu alilala njaa?
Yesu aliwahi lala njaa?
Ah, hujui Yesu alilala njaa kwa wilderness for 40 days.
Ah, ah, hiyo page hatukufikanga.
Hiyo setani akikuja kumwambia kama we ni mtoto wa Mungu badilisha hii mawe kuwe ugali.
Eh, hiyo page nikaa iliraruka kwa nini?
Haujui?
Oh, 40 days.
40 days Mungu alilala njaa bwana.
Eh, nakumbuka. Akiambiwa aruke.
Mtu aliulizwa kwa nini Mungu Yesu alilala njaa akasema hiyo time industrial area haikuwa imejengwa. Hakukuwa na mjengo.
Eh.
Aya, Manoti.
Mm.
Leo nataka tu nini? Unajua tumekuwa nataka tukumbushane maisha ya pale nyumba ya mabati.
Eh.
Nyumba ya mabati bwana was so interesting bwana.
Ah, sana.
Aya.
Ah,
Nyumba ya mabati was so interesting bwana.
sana.
Nini unakumbuka kuhusu nyumba ya mabati ndugu yangu?
Nakumbuka nikichunguliaga watu waki
Yeah, bwana, that was the minute.
Ah.
Hiyo time nikiishi pale Kingston, Lunga Lunga, Kingston Mareba, Mukuru kwa Njenga.
Eh. Mm. Mm.
Bwana, nyumba ya bati is so enjoyable.
Ah, inakuwaga raha mbaya
Ni kwanza nimepata kwanza njaa ya mabati na block ni tofauti.
sana
Unajua block njaa inaweza kukuua live and direct.
kabisa.
Mabati njaa hata ukilala njaa batu harufu za jirani zitaingia na hizo mashimo.
Eh,
Usikie tu feel ni kama yaani mtu akipika una feel ni kama mnapika pamoja.
pamoja. Eh.
Juu sauti te te inaingiana tu.
Eh.
Mabati bwana, mabati was so enjoy bwana.
Ah.
Kwanza mtu akileta mgeni bwana.
Mm.
Ay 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 ay.
Ah, hapo ndo sasa raha. Ah.
Unasikia ni kama watu wako cha sikia pa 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 pa. Unashinda kumbe ni watu wa roho.
Ah. Eh, wamesema ni makofi tu.
Bwana, Makofi bwana, kunanga kitu tamu kama ulikuwa unachungulia kwa hizo mashimo bwana, unaona nyuma ya mwanaume anaenda ti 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 na amejifunika.
Sasa shida, unajua jirani pia anakuwa na hiyo tabia, anajua yeye pia anachunguliaga wakati. Sasa akiona imeshika, anakumbukanga nikaa naonwa pale na mahali naangaliaga pia mimi.
Yeah.
Anachukua karatasi anaharibu show, anaingiza kwa hiyo shimo.
Mimi naweza mwambia bwana, wacha kuniharibia bwana.
Wacha. Ah.
Si uendelee na kitu inaenda.
Endelea.
Hii sio nyumba yako, hii ni ya landlord. Mbona unaziba hiyo mwenye?
Unaziba ufa.
Bwana, nyumba ya mabati bwana. I remember those days mazee.
Eh,
Kwanza kuhama, ushai hama.
kwa nyumba ya mabati.
Bwana kuhama bwana, hapo ndo nilijua kwa nini watu wahama usiku bwana. Wakati wa corona.
Eh, eh,
Bwana kuhama bwana, kuhama bwana ni aibu kama bado hauna vitu.
sana. Eh,
Unaonanga watu wanahama bwana na makanta bwana mchana. Hao ni watu wako at least uwe vitu.
mm. Average, eh.
But mwana asla wa kawaida anahamanga usiku.
Pua, pua.
Anahamanga usiku. Mimi nakumbuka nikihama na vibuyu nne.
Usiku. Alafu unajua
Kuna time nishaihama bwana mpaka vitu zangu zote zilikuwa zinatoshea ndoo. Ndoo yote bwana mpaka natembea hivi watu wananiconfuse mtu wa kahawa kumbe nahama ni vitu zangu. Yaani mattress umelalia mattress mpaka ikakuwa unaweza kunja mpaka mattress ingie kwa nini?
Kwa ndoo.
Na nguo zangu kadhaa hapo juu.
Eh,
Nimebeba tu mimi nini watu wananiconfuse na mtu wa kahawa ama mtu anauza mahindi bwana. Bwana kuhama ni aibu.
sana. Alafu saa zingine unaweza ama na mtu wa mkokoteni. Hata ukaangi karibu na yeye. Wewe uko mbele unamwambia nifuate.
Unamkontrolingi kama nini inaitwa aje hii polisi? Traffic police.
Traffic police.
Ne, kona huko huko huko.
Alafu yeye pia anatakanga kukwambia bwana niko job bwana, tunaenda na wapi?
Eh.
Naenda kubeba.
Mbona unaniacha na sijui njia?
Bwana Bwana kuna time bwana mtu wa mkoko bwana nilimuita bwana nimehama.
Ah. Mm.
Alafu nikapata mapanya zimezaa pale, watoto wa panya tudogo. Tunalia ti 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 ti, kumbe nimezibeba na nguo.
Eh. Eh.
Sasa tumebeba pale na mtu wa mkoko bwana, nikafika mahali mtu wa mkoko akaniuliza, hizo ni vitu zinalia wapi? Ti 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 ti. Tukafika mahali mtu wa mkoko akasema, mimi siendelei kukubebea hizi, nikarudishia pesa yako.
Yeah.
Ama umebeba jini. Nikamuuliza jini gani na ndoo mbili, jini na
Eh, umekunja chini umeweka kwa ndoo.
Unataka kunisacrifice? Nikamuuliza hizi vitu tatu ni kusacrifice, jini inaweza ishi kwa hii nyumba? Kumbe nimehama na ni mapanya bwana zimehama hapo bwana mazee.
Ni mapanya. Ah. Ah.
Bwana watu wa mkoko bwana, bwana kama ushai mtu wa mkoko akakwambia bwana nishaihama, nikasafanya hiyo Nairobi nishamaliza karibu 2 years.
Mm. Ah.
Nikasafanya job najua nimejaza nyumba. Mtu wa mkoko akakuja bwana.
Mm.
Ye pia nikamwambia anipeleke, yeye pia ameanza story. Bwana naona umeanza live na mimi nimezaa hizi.
Ah, vitu umebeba naona ni kama ndio unaanza maisha. Eh.
Wengine pia anakuambia ati bro hata mimi nilianzia hapa. Mtu umepatia job mpaka ukampatia 1000 anatafuta change huko nje. Bwana hii dunia
Anakwambia pia ameanzia hapo mahali umeanzia. Na kumbe wewe unaendelea.
bwana. Bwana alafu siku unahama ndio unapata kitu ingine ya aibu yenye ulificha ndio inaanguka katikati ya barabara.
Kama gani? Ah.
Unapata kitu yako fulani ya aibu ama kama blanketi ama siti.
Eh. Eh. Mm.
Siti fulani uliza leta anga madamu mwingine huyo huko mlikuwa amechafua yule msichana mwingine mlikuwa mnang'ang'ania na udio huko kwa site.
Amechafua.
Amekuja huyo anauzanga mahindi pale akakuja akachafua.
Eh. Eh. Uko aje?
Jirani, bwana kuhama nyumba ya mabati.
Eh. Eh.
Hiyo maisha was so nini bwana.
Interesting.
Was so interesting bwana.
Wacha tu concentrate na show.
Majirani hapo majirani wameweza bwana.
Tuachane na majirani. Hapo itabidi tuweke curtain.
Bwana weke curtain fulani hapo.
Eh, juu wamejaa hapa hata tunashindwa kupiga story bwana.
Hey! Leo wamejaa bwana. Alafu nyumba ya mabati hainanga aibu bwana.
Haina.
Haina aibu.
Mm.
Nakumbuka sometime kwa jirani yangu aliletanga madam.
Mm.
Madam pale bwana, msichana sijui aliangukia wapi.
Eh.
Madam akapata sijui snail kwa nini. Unajua watu wa ghetto wamezoea ukiona snail unachukua hivi unatupa.
Kwa
Amepata snail sijui kwa sufuria.
hata mimi siwezi kula hapo. Ai.
Alipata kwa hizo zilikuwa kawaida. Hizo ni kawaida bwana.
Ah.
Kwani uweze kula hapo na msichana wa Raila ndiye anafuga snail bwana.
Eh.
Wewe uweze kula snail na umekaa hapa kwa ma
Ah, hakuna, staki bwana, staki. Wacha nikule sukuma yangu ya kila siku.
Bwana na mende.
Ah,
Huyu msichana akaona mende kwa vitu za kawaida kama panya, mende, nini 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 nini.
ndani ya sufuria.
Ikipita tu hivi.
Oh.
Sasa ule msichana gai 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 mende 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 na nyumba ya mabati ni aibu. Huyo jamaa anajaribu kutu. Unajua kuna vitu zingine utakangi jirani ajue.
Ah.
Ati tuongee pole pole. Mende ni nini? Mende gai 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 mende bwana, na watu wamezima maredio. Ni aibu bwana. Sasa nini unapiga kelele?
Ah.
Hii ni nyumba ya mabati.
Eh.
Msichana amekasa, ai mende mimi siwezi. Mende kwa sijui mende kwa ndoo, mende kwa sijui nini, mende kwa nyumba.
Mm. Mm.
Na bwana msichana anapiga kelele, aibu bwana.
Eh. Aibu.
Aibu bwana, mpaka unauliza bwana, nini unapiga kelele? Ushaisikia mende imenyonga mtu ikaua? Bwana nyumba ya mabati.
Eh. Ah, iko na aibu.
But lakini life was so cheap there.
Mm.
Life was so cheap.
Nini tena unakumbuka ya kwa nyumba ya mabati? Hata si nyumba ya mabati, hizo za ghetto tu. But life ya ghetto naye ni tamu.
Unajua kuna life ya ghetto ni tamu.
Ah, ni tamu.
Life ya ghetto ni tamu.
Ah, pale ni mahali ukiwa na 50 yako yani, uende uchukue kaunga yako quarter 15 bob.
Kuata kuna ya kupima, si ndio?
Eh, sio ndio nasema.
15 bob.
Eh, uende ununue sukuma yako ya 10 bob.
Ume sukuma yako we. Kuna huko unajua ni rahisi kula nyama, kuna kafufu unaitwa toto.
Sukuma ya 10. Eh, toto. Toto ni 3 bob.
3 bob. Hiyo wakati bwana toto bwana.
Eh. Ah, hiyo time toto ilikuwa 3 bob.
Ai.
Kanyama yako unakatiwa hapo, unaweza enda utengeneze kasupu kiasi uweke kwa sukuma. Ah,
Bwana nyumba ya mabati na bwana nyumba ya ghetto.
ghetto. Ah,
Bwana siku hizi bwana kama hujapika wiki moja, bwana unasikia bwana njaa unasikia bwana vibaya.
Eh.
Unajua ghetto ulikuwa na hujapika hata wiki moja but unasikianga matumaini, jirani anakupatia moral.
Uko na matumaini. Eh.
Unasikia tu harufu ya nyama inakuja direct kwako. Ni kama mnashare, yani amepika kwake ndio, lakini mnashare nini?
Eh. Mm. Harufu.
Harufu.
Eh.
Mnashare harufu pamoja. Inakupatia moral. Hata inakupatia moral ya kuoa.
Kabisa. Eh.
Juu unapata bibi jirani yako ameoa, wewe hujaoa.
Eh.
Lakini unapata wanacheza ligi.
Eh.
Ligi ya kila siku.
Oh, inakupea morale. Eh, hata mimi nafaa mimi pia nicheze hiyo ligi. Inakupea hiyo morale. Eh, poa sana. Eh,
Kuna jirani na majirani ni wengi.
eh, sana.
Bwana majirani ni wengi bwana.
Eh.
Sasa hiyo maisha tunakumbukanga bwana, lakini bado hatujafika vile.
Mm. Bado.
Bado tuko hapo tu, ni vile tume advance. Kama kulala njaa tume advance kidogo. Tunalala njaa na gas. Ile unajua tulikuwa tunalala njaa na mstove ama jiko.
Kama jiko.
Sasa hii bado iko tu life bado.
Time kama saa hizi unang'ang'ana kupepeta jiko mbaya.
Kupepeta jiko bwana.
Hiyo umeanza kujitayarisha ya saa 1 usiku.
Saa 1 usiku. Siku hizi tume advance aje jiko tukitumia labda mnataka kupika chapati ama chapati kitu ina take long.
Kwa githeri. Eh, eh,
Siku hizi unaweza lala njaa na gas iko hapo.
manze.
Unaweza lala njaa na.